Ni wakili wa serikali mwandamizi ambaye ninasimamia uratibu wa hili zoezi la kliniki za kisheria ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tupo hapa wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara. Leo ni siku ya tatu, tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi, tunatoa ushauri wa kisheria, elimu, lakini pia tunashughulikia migogoro mbalimbali ya wananchi inayohusu masuala ya kisheria ambayo tunasema ni kliniki. Hapa tupo na ndugu zetu wawili, Muna Gilbert na Petro Kundanga. Ndugu hao wawili walikuwa na Diana toka mwaka jana ng'ombe mmoja ambaye Gilbert alimkabidhi Petro, lakini siku ya leo wamefikia na mwafaka, wamekubaliana na mgogoro huu tumehitimisha kwamba huyu anamkabidhi shilingi 300,000 kwa niaba ili aweze kununua yule ng'ombe na kumrudisha. Kwa hivyo sisi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na Hanang' waendelee kufika kwenye uwanja huu wa Mount Hanang. Tuna mawakili wa kutosha wengi wa kila aina ambao tunawahudumia hawa wananchi. Tutaendelea kuhudumu hapa mpaka tarehe 25 mwezi huu wa kwanza. Tunawashukuruni sana, na umeona wameshikana mikono kusema kwamba jambo hili limefikia hitimisho na undugu umerudi na haki ya mlalamikaji imepatikana, lakini wanaendelea na maisha yao ya kawaida kama jamii, kama ndugu na kama jamaa. Sisi ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba wanazitumia hizi kamati za ushauri wa kisheria ngazi ya mikoa na wilaya tunazozizindua kwa ajili ya kutatua migogoro na kero zao ambazo zinawakabili. Kwa mfano, mgogoro huu amepita katika sehemu mbalimbali, lakini leo kupitia timu yetu ambayo tuko nayo hapa tumefikia mwisho na hitimisho la mgogoro huu.
Mawakili za serikali kuni nashukuru mawakili za serikali aliyotuma na serikali ya Samia. Serikali hii ni serikali nzuri kwa sababu amenipatia kitu ambacho mahakama ameshinda kuyagundua. Mpaka leo ng'ombe yangu nimerudishiwa kwa bidii ya serikali ya awamu hii. Na ninashukuru serikali aendelee kwa uaminifu huu kutuletea huduma katikati yetu ya sisi jamii.
Huduma ni nzuri. Kwanza ni nzuri kwa kuanzia, kwanza inatolewa pasipo malipo na inatufikia moja kwa moja, kwa sababu inapotolewa katika ngazi hii ya wilaya, maana yake sisi wote tulioko pembezoni, kwa mfano sisi tunatokea huku Mrero ambaye ni kata ya Balangalala, kijiji cha Mrero. Kwa hiyo kuweza kufika hapa makao makuu ya wilaya ni rahisi sana kupata huduma. Hivyo ninashukuru kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na malalamiko ya kwangu ambazo tayari nimeshaanza kusikilizwa, lakini hajatatuliwa bado, ila ziko katika hatua za kusikilizwa. Kwa nina imani kwa sababu hili la Mzee Muna tumeshalimaliza, ninaamini hata na ya kwangu pia tutalishughulikia na litakaa vizuri, kwa sababu wanatoa huduma wanatoa huduma ya kisasa kabisa. Kwa mimi nimeona yangu ni hayo, na nashukuru kwa huduma hiyo, iendelee iwasaidie na wengine ambao watakuwa na shida kama ya kwetu. Asanteni.